Hii ni Wasafi Media nikiripoti kutoka mkoani Katavi. Jina langu Rebecca Kinyunyu. Leo hii habari kubwa kutoka mkoani Katavi ni jeshi la polisi kufanya msako mkali uliofanikiwa kuwakamata watuhumiwa mbalimbali wanaojihusisha na wizi wa mali za wananchi, kuvunja majumba ya watu wakiwa hawapo kwenye makazi yao.
Niseme kuanzia tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2021 hadi tarehe 19 mwezi wa 9 2021, majira tofauti, Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi lilifanya msako kama nilivyosema maeneo mbalimbali ya mji wa Mpanda mkoa wa Katavi. Hii ilikuwa ni katika kukabiliana na uhalifu ambao ulikuwa umeshamiri wa uvunjaji pamoja na wizi. Katika msako huo na doria tuliweza kukamata jumla ya watuhumiwa 15, na hawa watuhumiwa ni wale ambao wanajihusisha na vitendo vya uvunjaji na wizi. Lakini pia katika msako huo tulibaini kwamba hawa wezi hawauzi vifaa hivi hapa, wanauza mikoa mingine ya jirani.
Watuhumiwa hao 15 kutoka mkoa wa Katavi na Tabora wamekamatwa na vielelezo mbalimbali ikiwemo TV, magodoro pamoja na pikipiki.
Aidha, baada ya kubaini mtandao huu wa wahalifu, tuliweza sasa kuwakamata mmoja baada ya mwingine, na katika mahojiano waliweza kuelezea wapi waliiba na wapi wamefikisha hivi vifaa na wapi wameuza, na ndio katika msako huo tuliweza kupata vitu mbalimbali.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko ni mmoja kati ya watu waliofika kushuhudia vitu ambavyo vimekamatwa na jeshi la polisi. Lakini pia mkuu wa mkoa wa Katavi amedai malalamiko ya wananchi yalipelekwa ofisini kwao, ndipo walipotoa tamko kwa jeshi la polisi kufanya msako mkali na kuwakamata watu hao, huku akiagiza kuwachukulia hatua kali za kisheria.
Tulipokea malalamiko kwamba kuna udokozi mdogo mdogo ambao ni kama ulikuwa unaanza kushamiri ndani ya eneo hili la Mpanda, lakini mkoa pia kwa ujumla, kwa sababu na kwenye wilaya nyingine pia tulipata hizo taarifa kwamba kuna udokozi mdogo mdogo, mtu kama yuko kazini hajarudi nyumbani, akirudi anakuta nyumba imevunjwa na vitu vimechukuliwa. Wengine ni usiku, wengine asubuhi, wengine mchana. Kwa hiyo kama kamati ya usalama mkoa tukatoa maelekezo mahususi kwa kamanda wa polisi mkoa kwamba swala hili lazima likomeshwe kwa kuwasaka wanaofanya hila hizo za kuondoa usalama wa wananchi, kwa maana ya kwenda kuwaibia vitu vyao. Kwamba sisi kama kamati ya usalama mkoa hatutavumilia kuona wezi wanavuruga utaratibu wa kiusalama, kwenda kuiba, kwenda kufanya udokozi mchana, usiku. Hatutalivumilia hilo. Kwa hiyo vyombo vyetu tumeshaviweka tayari.
ACP Benjamin Kuzaga ametoa wito kwa wananchi mbalimbali kutoa taarifa kwa jeshi la polisi pindi wanapohisi au kupata taarifa za mtu yoyote anayefanya vitendo vya kihalifu katika makazi yao.
Tunaomba sasa tuambie wananchi wa mkoa wa Katavi ni swala zima la kuwahifadhi watuhumiwa, waache mara moja, wala wasiendelee kuwahifadhi watuhumiwa, kwa sababu swala la kuhifadhi watuhumiwa kwenye majumba yao hili ni kuwaumiza watu wengine ambao wanajiletea maendeleo. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wanahabari pia mtusaidie kuhabarisha wananchi kwamba kitendo cha kumhifadhi mhalifu ni kosa, kwa sababu utawekwa kwenye kundi lile la washiriki wa makosa. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linaendelea na doria pamoja na misako mbalimbali katika mkoa huu wa Katavi katika kukabiliana na uhalifu ambao unafanywa na baadhi ya vijana ambao hawataki kujishughulisha na kazi nyingine za kujiletea maendeleo.